Miongoni mwa stori ambazo zimezungumzwa sana ni mchezo wa jana wa Ligi Kuu NBC uliomkutanisha Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club kwenye dimba la CCM Kwaraa. Mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya 1-1, kutoshana nguvu na kugawana alama. Ni mchezo ambao umekuwa na matukio ya kusisimua na wanamichezo wanazungumza mengi. Niko hapa kwa ajili ya kupata tathmini na uchambuzi yakinifu kwenye kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo. Niko na Michael Yera, mchambuzi kutoka Azam TV. Tunazungumza mengi kutueleza kiufundi namna gani mchezo ulikuwa mgumu, Fountain Gate walipatia nini kiwanjani, shida ya Simba ilikuwa wapi, na vipi kumuhusu mchezaji Ladack Chasambi ambaye anazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. Karibu sana. Naitwa Diego, picha ni ya Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo. Usisahau GSM Water, bosi kasema kata kiu. Maji ya GSM kwa shilingi 500 unapata popote pale Tanzania. Na usisahau Jiboost Energy Drink pia zipo. Kama unahisi uchovu kwa namna moja au nyingine unapata Jiboost. Nimekuja na kwangu nitampa Mike Wera baada ya kumaliza tathmini hizi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lakini kwanza nashukuru kwa sababu ya hicho ambacho tanipa.
Kwa sawa. Jiboost.
Kitoke sasa.
Jiboost. Bana ile Jiboost yake ipo ile.
Sije ukaona nitengeneza.
Ipo kwenye begi hii.
Ila naona niione.
Ipo Jiboost yake. Ipo.
Ah basi.
Ngoja nakupa sasa hivi. Ngoja unapata Jiboost yako hapa.
Kweli. Basi kaka utanipa hata baadaye.
Unapata Jiboost yako hapa hapa.
Ngoja tufanye interview kwanza.
Hapa hapa unapata Jiboost yako. Sisi tunazungumza kwa uhalisia. Bana hii ndio Jiboost Energy Drink. Hapo safi hapo.
Ashika.
Ukimaliza interview utachapa hii. Sawa. Michael, jana tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu NBC. Simba dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya 1-1. Kwa namna ambavyo ulitazama ule mchezo, uliona Simba ambayo ilikuwa bora kiasi gani uwanjani, na nini ilikuwa sababu ya Simba kutokupata matokeo ya ushindi, nikimaanisha alama tatu, ili hali waliutawala mchezo kwa kiasi kikubwa?
Ya kwa kile ambacho Simba alikifanya jana, alikuwa wamebakiza ubora kwenye yale maeneo ya msingi ambayo mara nyingi huwa anakuwa nayo, ikiwa ni pamoja na kumnyima mpinzani uwezekano mkubwa zaidi wa kufika kwenye lango lake. Ukijaribu kuangalia kwenye mechi ya jana, ilikuwa ni mechi ambayo ilibakia kwenye mlengo huo kwamba kwa jinsi ambavyo Simba alikuwa anacheza ilikuwa sio rahisi sana kwa Fountain Gate kulifikia lango la Simba. Mara chache ambazo Fountain Gate walifika kwenye lango la Simba, ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wanalazimika kutumia nguvu ya ziada kulifikia lango la Simba Sports Club. Na huo umekuwa ni uimara ambao Simba ameonyesha so far kwenye msimu huu wa ligi. Ukiachilia mbali namba ambazo zina support kwenye kuwa na clean sheet nyingi kwenye ligi kuu, kuruhusu pia namba ndogo ya magoli kwenye ligi kuu, lakini unaangalia pia hata uwiano wa jinsi ambavyo timu yao inafikika kwenye eneo lao la kiulinzi, bado imebakia kuwa ni sehemu salama zaidi kwao, ambayo pia jana alionyesha ubora kwenye hilo eneo. Lakini unajaribu kuangalia pia performance wise, kile ambacho kila mchezaji alikuwa anakifanya, jinsi gani ambavyo timu inatengeneza mashambulizi. So far unasema pia ilibakia kuwa timu ambayo ilitengeneza nafasi nyingi zaidi per match. Yaani ukiangalia kwa kile ambacho Simba alikifanya, dakika nyingi wao walikuwa wanalazimisha. Yaani unaona ile dhana ya timu ambayo inahitaji matokeo kiwanjani ya ushindi inavyotakiwa kucheza, fika zaidi kwenye lango la mpinzani. Ukiangalia Simba alifika mara nyingi sana kwenye lango la Fountain Gate. Ndio maana unaangalia kwenye mechi ya jana, moja kati ya wachezaji ambao alikuwa na siku nzuri sana kazini ni John Noble ambaye ni mlinda mlango wa Fountain Gate. Tafsiri yake ni kwamba Simba ukiachilia mbali kufanya kile kilicho bora kwenye eneo la kiulinzi, lakini pia alifanya bora kwenye eneo la kushambulia, ndio maana alifika zaidi kwenye lango la mpinzani, wali attempt kadiri ambavyo wanajaribu kufanya kwenye mechi nyingi. Zile attempt ambazo Simba alikuwa anafanya, kuna mechi ambazo zinatokea mpinzani anakuwa dhaifu kwenye eneo la kuzuia, ndio maana Simba anapata magoli matatu, anapata magoli manne. Ni kwa sababu mpinzani anafikiwa zaidi kwenye eneo lake na Simba anapata kile ambacho kinakuwa bora kwenye upande wao. Kwa mimi kwangu nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo Simba kwenye maeneo alikuwa amebakia kuwa ni positive zaidi kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya kwenye mechi ya mpira wa miguu. Lakini kitu kingine ambacho najaribu kiangalia kwa Simba Sports Club ambayo ilicheza jana dhidi ya Fountain Gate, currently Simba ameonekana kupata ile starting 11 ya kwao. Wale 11 ambao mara nyingi mwalimu atakuwa anaingia nao kiwanjani tayari wameshapatikana. Mabadiliko yanavyokuja ni yale ambayo ni ya lazima, ama kama inatokea ya kiufundi ni baada ya mechi kuwa imeshaanza. Ndio maana naangalia kwenye starting 11 ya jana, Simba ilianza na starting 11 ile ile ambayo mara nyingi huwa inatumika kwenye kikosi. Ililazimika kumtoa Kibu Dennis kwa sababu ana majeraha ambayo alipata kwenye mechi dhidi ya Tabora United, na nafasi yake ikawa replaced na Ladack Chasambi. Ni kwa sababu ni mabadiliko ya lazima ambayo mwalimu alikuwa analazimika kuyafanya. Kwa hiyo unachojaribu kuangalia ni kwamba hata timu pia kwa jinsi ambavyo inacheza, kile ambacho tayari Mwalimu Fadlu anajaribu kudisplay kwenye timu yake kinaonyesha kwamba pengine kipindi hiki ambacho alikuwa anatumia kama muda wa maandalizi, sasa hivi kwenye hizi mechi tatu nne ukijumlisha ile ambayo amecheza ya Fountain Gate, tayari timu inaonekana kuwa kwenye rhythm ambayo anajua kwamba timu itacheza na wachezaji hawa, watacheza kwa staili hii, watakavyozuia watakuwa hivi, watakavyoshambulia watakuwa kwa namba hii. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho unajaribu kukiona kwa Simba Sports Club ambacho pia alikifanya kwenye mechi jana dhidi ya Fountain Gate.
Anayezungumzwa sana ni Ladack Chasambi ambaye isivyo bahati jana alijifunga na kufanya mchezo kuisha kwa sare ya 1-1. Kabla ya tukio lile alikuwa na mchezo mzuri kiasi gani? Ni kwa namna gani Ladack Chasambi alifanya majukumu yake sahihi ukiacha kosa ambalo alilifanya moja?
Ya Ladack kabla ya kosa ambalo alifanya ambalo lilipelekea mpira ambao alikuwa anarudisha kwa golikipa kuwa ni goli, kwa maana ya kuihesabu kama goli la kujifunga, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye rate, unaweza kusema aliperform kwa zaidi ya 70% ya kile ambacho alikuwa anatakiwa kileta uwanjani. Lakini kumbuka pia mechi imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Goli ambalo walilipata Simba Sports Club, pasi ya mwisho ya goli imetoka kwenye mguu wa Ladack Chasambi. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa amehusika pia kwenye assist ya goli ambayo ilikuwa limepatikana, pasi yake ya 4 kwenye ligi kwa msimu huu. Sio jambo dogo. Maana yake ni kwamba kwenye lile jukumu lake la msingi ambalo Ladack anatakiwa kulifanya kiwanjani ni pamoja na kama sio kufunga basi awe anahusika kwenye kusaidia upatikanaji wa magoli. Of which alifanya hicho kitu tayari kwenye mechi ya jana ambayo ndio alitoa hiyo assist ambayo Leonel Ateba alienda kulifunga lile goli. Lakini ukiachilia mbali hapo, ni mchezaji ambaye kwake ilikuwa ni sehemu ya kukamilisha flow ya timu kwenye eneo la kushambulia. Kukamilisha flow kwa maana gani? Yeye kama mchezaji ambaye unajua skills zake ni kwenye kufanya dribbling, kukimbia kwenda kwa wapinzani. Angalia ni mara ngapi alifanikiwa kwenye hilo zoezi la kufika kwa wapinzani na kuacha mpira sehemu ambayo kuna mchezaji mwingine ambaye anatakiwa kukamilisha zoezi ambalo yeye amelianzisha ama wengine wamelianzisha likipitia kwa Ladack Chasambi kwenda kukamilisha mpango wa timu kiuchezaji. Kwa so far ukiniambia kwangu kwenye zile dakika ambazo alikuwa amecheza kabla tukio ambalo alifanya la kosa ambalo alipelekea timu kupata sare ya goli 1-1, Ladack tayari kwenye numbers alikuwa yuko sawa sawa sana na alikuwa amehusika kwa kiasi kikubwa kwenye kutengeneza nafasi kwenye mechi. Moja wapo ni hiyo ambayo alitoa assist, lakini pia nafasi nyingine ambazo pengine hazikutumiwa kwa 100% na wale ambao yeye alikuwa anawatengenezea, jambo ambalo yeye kwake unaweka pembeni kosa ambalo alifanya, unasema alikuwa bora kwenye lile eneo ambalo mwalimu alikuwa anahitaji kuona impact yake inapatikana kwenye uchezaji wake ndani ya kiwanja. Lakini kosa ambalo Ladack alifanya la kurudisha mpira kwa golikipa kwenye mazingira yale, inawezekana likawa linahukumiwa kama kosa kubwa zaidi kwa sababu ndio limepelekea ubao wa matokeo kubadilika, story kubadilika na maisha pia ya Simba Sports Club pengine kubadilika na kuona kuna taswira nyingine ya tofauti ambayo inaonekana kwenye club. Lakini ni tukio ambalo mara kadhaa huwa linafanywa sio na Ladack peke yake, hata pia wachezaji wengine. Kuna nyakati ambazo wanaona kwamba hatuna option ya kwenda mbele kwenye eneo la kushambulia, tunatakiwa kuutunza mpira. Moja kati ya kitu ambacho mchezaji unatakiwa kukifanya uwanjani ni kuhakikisha kwamba wewe hauwi sehemu ya wachezaji ambao watapoteza mpira. Tutunze mpira. Unatunza mpira kwa namna gani? Kuweka back pass. Lengo mojawapo la kuweka back pass ni kwamba kitu ambacho mchezaji ambaye anapiga back pass anakiamini ni kwamba yeye kwa position ambayo yuko nayo ni ngumu kuutoa mpira kupeleka sehemu sahihi zaidi kwenye eneo la kushambulia. Anaporudisha nyuma, manake ni kwamba wewe ambaye uko nyuma unapata view nzuri zaidi ya wapi kwa kupeleka mpira. Kwa hiyo alichokifanya Ladack kwenye ile eneo, baada ya kuona kwamba njia zote ambazo angeweza kupeleka mpira zimebana, ziko kwenye eneo ambalo yeye akipeleka mpira pengine anaweza akaupoteza, akaona mlinda mlango Pimpin Kamara yupo kwenye position ambayo nikimwanzishia huu mpira utabaki kwanza kwenye miliki yetu kama team, lakini yeye kwa sababu ni goalkeeper ambaye so far kwenye ligi kuu ameonyesha mpira ukifika kwake sio sehemu ya mwisho kwamba mpira unaenda kuharibika. Ni goalkeeper ambaye tunasema ni wale magolikipa kisasa ambao miguu yao wanaweza akaitumia vizuri akaanzisha shambulizi ama akawa ni sehemu ya wachezaji ambao kwenye build up yoyote yeye anaweza akahusika nayo. Kwa hiyo lengo la kuhakikisha kwamba mpira unabakia kwenye sehemu yao alilifanya kwa maana ya kuona kwamba pengine Pimpin Kamara ana uwezo wa kuangalia sasa wapi ataupeleka mpira wa pili baada ya kuweza kureceive. Isivyo bahati, mpira wa miguu nasema ni mchezo wa makosa. Kosa lake ambalo alifanya, mpira ambao alirudisha, kasi na timing na positioning ya mlinda mlango zikawa ziko tofauti, Pimpi akashindwa kuuzuia ule mpira ukaingia nyavuni, ndo amejifunga. Lakini sio jambo ambalo kwamba yeye amelifanya mara ya kwanza kurudisha mpira kwa golikipa ama kujifunga. Kuna mjomba mmoja yuko alikuwa anacheza Liverpool wakati ule, Martin Sketo. Kwenye kujifunga alikuwa yani ni kama alikuwa anaongoza kwenye hizo mbio. Mara nyingi inatokea hivyo. Ni kosa ambalo kwenye mpira wa miguu
Achukue muda hajajiweka.
yani yeye kujiweka ni jambo la kawaida kuliko ukimuuliza amefunga magoli mangapi. Kwa hiyo inatokea kwenye mpira wa miguu instance kama zile ambazo zinapelekea pia makosa ambayo yanapelekea mchezaji kujifunga. Ndio maana mpira wa miguu pia unatambua own goal. Sio kwamba ni kitu kipi ambacho Ladack amekifanya. Own goal iko pale. Ndio makosa yenyewe kama haya ambayo yanatokea. Ni kwa sababu ta impact ya mwisho ambayo ilitokea ndio ambayo inaacha mjadala mkubwa zaidi kwamba sare ambayo Simba ameipata imewafanya kubakia kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Gepo sasa limekuwa pointi moja na mpinzani wao karibu kwenye mbio za ubingwa, lakini pia imewapunguzia ile kasi ya mechi 10 mfululizo pasi na kupoteza wala kutoa sare.
Michael, nimeshiba madini. Kuna quotation moja ya Disaster kwenye moja ya ngoma zake za hatia. Anasema material deep huku diver haendi ni kama mufti aliyelamba haramu. Umenielewa?
Sijakuelewa vizuri. Sasa mimi sema na hip hop.
Anasema material deep huku diver haendi ni kama mufti aliyelamba haramu.
Kaka unanichanganya.
Hujaelewa bado?
Nimeelewa lakini taratibu unichanganye.
Sawa, fafanua hiyo. Fafanua hiyo line.
Blaza, mbona kama unataka niwe mchambuzi wa masuala ya mashairi ya Disaster?
Tafsiri yangu ni kwamba maarifa ni makubwa kiasi ambacho hata kama ni diver shughuli zake ni kuzama baharini, basi hawezi kufika chini ya maji, kama anaishia juu juu, kama vile ambavyo mufti hawezi kulamba haramu.
Anaishi hapa hapa juu juu. Da kweli.
Umeelewa?
Wewe mtaalamu sana.
Nikimaanisha nimekupongeza kwa ulichokizungumza.
Watu wa Arusha mnajikuta na hip hop sana.
Shukran sana Michael. Shukran sana.
Sema baridi.
Sawa.
Nashukuru sana.
Bwana, huyo ni Michael Hyera kutoka Azam TV, mchambuzi wa kandanda. Tumezungumza mengi, asante na kwaheri.